Viatu vya mchechemeo, kata mwanangu, kata hivyo vishakukata. Ukaenda unatikisha kalio huku na huku kama punda mwembe makumbi, unaona raha ya kucheka. Haya, uzingatie haya, mnacheka nini? Ah, si ya kucheka bwana, hapa hapana kucheka kabisa. Haya masala ya kuzingatia, kwa mimi tumekuja kufanya viroja hapa. Haya masala lazima watu wazingatie. Viatu vya kuchechemea vina madhara. Hayasemi watu kwa sababu wana biashara zao. Viatu vya kuchechemea vina madhara. Wanawake wangapi washaumia sasa? Nyonga zinashika, wengine waume hawawezi kwa viatu vya kuchechemea. Utamwona mtu mstaarabu huku nje, kanyaga, akifika ndani mambo yanamshinda. Haya, kachechemee na huko basi, thubutu fanya mchezoni, anaomba likizo, eti ndani ya ndoa mna likizo siku hizi. Ah, jamani, makazini kuna likizo na ndani ya ndoa kuna likizo. Baada ya hizo likizo mlizopewa na Mungu hamjatosheka, mnatafuta na likizo nyingine za uvivu, na kwa sababu ya mambo ya leo ufisadi kwenye ndoa. Sasa kuna likizo jana dume linataka likizo, mwanamke linataka likizo. Ha. Hata wanaume siku hizi utamsikia mtu akizubaa anaweza kukosea kusema, mke wangu leo nisamehe, niko kwenye siku zangu. Aka uko kwenye siku zako mwanamume mzima? Kwa ule ufisadi mpaka maneno mtu anakosea. Nini haya? Kwa sababu gani? Madhambi yamekuwa mengi, watu hawataki kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Waambie wale ambao walioitupa nafsi yao katika mwelekeo wa majangwa ya moto, katika ufisadi, wakagangamaa katika ufisadi, warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana sasa hivi wako wapi? Wanasinzia tu mabarazani mo. Tunategemea tutapata maimamu. Wanasinzia tu mabarazani. Balaa iliyoje ile! Leo unapata mtoto wa kiume hofu unayo, unapata mtoto wa kike hujui useme nini. Balaa imekuwa kila ufisadi sasa umekuwepo. Jamani, turejeeni katika hali ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali. Lazima turejeeni, tutubie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu watatu hawatopata nafasi tena wakiwa wameondoka kwenye huu ulimwengu, wamemwelekea Mwenyezi Mungu aliyakuwa hayo mambo hawajatubia, basi hawa wanakwenda motoni, hawana safari, hawana salama ya kwenda peponi, watakwenda motoni, motoni. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, moja, mtu kudumu katika maasi ambayo mtu amegangamaa hataki kuacha maasi. Kwa hiyo wanawake, rejeeni katika mfumo wenu, sare zenu tunataka kuziona sasa. Tusione mwanamke kavaa jinzi la mifuko sita huku. Unatangaza nini wewe? Kautangazi zinaa. Wewe mwanamke wewe uliovaa pichi skini huku nyembamba kabisa, inaonyesha kila pahala, umeonyesha umevaa mshono wa nguva, sijui hayo mambo unatakiwa uvae, lakini kamvalie mumeo ndani huko umuonyeshe nguva.